Sema tu asante kwa Bwana Yesu kwa uhai, kwa uzima, kwa jua, kwa mvua, kwa amani amekupa, kwa uzima amekupa, kwa shughuli mbalimbali amekulinda hapa na pale. Sema asante kwa Bwana Yesu, kwa familia yako, kwa watoto yako, kwa kazi yako, kwa maono yako, kwa mpango yako. Sema asante kwa Bwana Yesu, asante, asante. Neema na rehema zake tu ndiyo imekulinda, imelinda jamii yako, imelinda watu yako, imelinda kazi yako, imelinda biashara yako. Ukiangalia mimi vile nakaa saa hii, naishi kwa neema ya Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya rehema na damu ya neema. Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Jumapili jana nilijenga kuhusu eneo, adui na familia ama ukoo. Eneo lilikuwa ya kwanza. Eneo maana yake pale umezaliwa, pale unaishi ama unakaa, ni kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye kaunti, kwenye sehemu fulani ambayo unaishi. Sasa kuna wengine aliyotoka mahali fulani akaenda kwa town fulani ama eneo fulani ama kijiji fulani, akaoneka mahali fulani, kwao alikuwa vizuri, kwa ile eneo alikuwa mzuri, kwa ile kijiji alikuwa mzuri, lakini alipotoka mahali pale akaenda kwa eneo lingine, kijiji kingine, mtaa mwingine, shule ingine, mabaya akampata. Kwa hivyo kuna maroho ya shetani, maroho chafu, maroho ya giza ambayo inafuata watu kwa maeneo. Ndio kila eneo unaishi, unaweza kuwa unaishi sehemu ya Busia ama huko Mavare, Township, Burumba, wapi popote unapoishi, iombee. Kila maeneo ina nguvu za giza ambaye tawala mahali pale, ambaye wazee wa zamani waliokufa walifanyia sehemu pale matambiko yao, makafara yao, na kuna agano lina kwa hiyo eneo, kwa hiyo area. Hasa ya agano uwange na ndama watu wanapoishi pale ama wazaliwa mahali pale. Ndio tukiokoka, damu ya Yesu inasafisha yote. Amen. Sehemu ya pili ikajenga wadui. Kuna adui utamjua na mwingine umjui, ambaye akikuona tu hivi anakuwa na chuki na wewe kwa sababu yale ilipandwa ndani yako, yale mazuri aliweka ndani yako, yale kazi aliweka ndani yako, cheo aliweka ndani yako, biashara aliweka ndani yako, akaweka amani, akaweka ndoa, akakupa watoto, akakupa shamba, akakupa bomba. Kuna ule adui wa ukoo, adui anakujua, atajaribu kupiga vita kuyachukua ama kuyavunja ama kuyaua. Na kuna ule hujui ametumwa na maroho ya giza, enda mahali fulani, utafuta naye nyota fulani, uchukue nyota. Ikipata kama ndio kwa imani, nyota yako inaenda, inazama, inachukuliwa.
Amen.
Amen.
Amen. Hiyo ni sehemu ya adui unayemjua na mwingine humjui.
Amen.
Ndio unakuwa kila wakati ukiomba, omba sana. Kama una watoto mko single, uko mjane, ama unachua watoto ama ni nini, ombea familia yako, jamii yako katika hiyo eneo na vita vya adui kwa ile eneo ya biashara, eneo ya kazi, eneo unaishi, eneo fanya unayekaa, eneo watu wako wanasoma, omba. Maroho pia hapa shuleni. Si ni kweli?
Amen.
Amen. Mtoto anasoma, anarudi nyumbani, anashindwa na hii tabia ametoa wapi? Haleluya. Inaenda mpaka shuleni, inaenda kwa mitaa, inaenda kwa maeneo, inaenda kwa barabara. Ni kuomba. Ya tatu ni sehemu ya familia ama ukoo, madhabahu ya kafara, haya matambiko ukoo wetu ilikuwa inatumia. Wengine walikuwa na uchawi ya kobe, burukenge, nyoka, majini, walifunga vitu fulani. Wengine walitumia uchawi wa miti, uchawi wa mwamba, uchawi wa mawe, uchawi ya kobe, uchawi wa nyama, uchawi mbalimbali walitumia kwa ile boma. Haleluya.
Amen.
Ile ukoo, hiyo ukoo ni kubwa sana. Ulikuwa na hiyo. Sasa umejipata umezaliwa kwa ile ukoo. Lazima uvunje madhabahu ya ukoo kama Gideoni. Mungu alipoona Gideoni anahangaika, jamii yake inahangaika, familia inahangaika, amebaki na ngano. Na mtu alikuwa na shamba ina mavuno, shamba ina chakula, amejenga nyumba, amejenga boma, ana mang'ombe, ana ng'ombe inampa maziwa, lakini wakora na wajanja walichukua hiyo ng'ombe, wakachukua mavuno, wakachukua kila kitu chake, akabaki na gari mbeta. Mungu alipomuona alimuonea Gideoni huruma, akamtuma malaika, akamwona kuwa shujaa. Haleluya. Ndio unaona kila jambo la maisha yako utajaribiwa kwa sehemu tatu, lakini usimwache Kristo.
Amen.
Pigana vita hizo sehemu tatu na mwisho utashinda. Kama Gideoni utakuwa shida, utakuwa shujaa. Aliposhika imani, akavunja ile madhabahu ya familia, akavunja ile madhabahu ya adui, akavunja ile madhabahu ya eneo, alikuwa shujaa kwa yeye, mali yake na familia yake.
Amen.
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 Hata wewe ni shujaa. Na Yesu inakuja tu ukimtafuta Kristo. Ukimtafuta Yesu, na yeye alikuwa sadaka ya pekee akatolewa kwa sababu ya wewe, ili ukimwamini awe sadaka ndani yako, awe ombi ndani yako, awe kielelezo ndani yako. Kuna damu nyingine kienda mahali nakwambia chinja kondoo, chinja mbuzi, na unasema unatumia Biblia, chinja kondoo, chinja ng'ombe ndio ubarikiwe. Kataa, mwambie damu ya Yesu ilito shida yako usikiagi.
Ilitosha.
Najua hata sasa nakuambia habari ya damu ya Yesu, kesho tena utatambua chinja ng'ombe inabariki watu yako, kumbe umepokea kilana tu. Salia mwenzako ni wewe.
Ni wewe.
Ulienda wiki hii hapo, nakwambia uchinje kuku. Amen.
Amen.
Ni wewe. Wanakula ile nyama yote. Alafu ile mifupa wanakuambia wanatupa chini ya kitanda yako, chini ya bedroom, chini ya zetu, wanasema ati wazee wanakuja kula. Na jamaa wamekula mambo nyama yote. Sasa wamekuachia nini?
Wazee.
Na hata una akili uoni. Na wewe unasema babu yako anakuja kula. Ile ilani ya babu yako alikuwa nayo inakuja kwa nyumba yako na ile mifupa. Utaona Ezekiel anaambiwa enda kwa ile bonde, utakuta mifupa makavu. Sasa unakuwa mifupa makavu utaendelea. Haleluya.
Amen.
Na jamaa amekula ameenda. Ulikuwa jambo na mifupa mikavu. Amen.
Amen.
Tuombeni jamani. Na hii muda watatu pia tuombee watu wetu. Hao watoto unaona hawa ndio watumishi wa Mungu kesho. Miaka 200 huko nyuma huko kulikuwa watumishi wa Mungu kama sisi. Kama tujazaliwa, si walikuwepo? Si ni kweli? Miaka 2 inakuja wewe utakuweko. Ni hao watu wetu watakuwepo. Sasa tuwaombee hii laana ya eneo ya adui ya familia washinde.
Wakishinda, familia yako huko mbele itajulikana. Pia kwa imani ya imani Abraham ilifanya uzao ya Yakobo ikainuliwa.
Amen. Yako.
Hata wewe uzao wako itabarikiwa, watu wako watabarikiwa, kazi yako itabarikiwa, biashara yako itabarikiwa, watoto wako wanaosoma kwa nursery, primary, secondary, university, college, wote wanabarikiwa katika.
Amen. Amen.
Amen. Hiyo sehemu tatu. Sehemu ya nne, hadi sehemu part 2 ya mahubiri ya Jumapili iliyopita. Nilijenga sehemu tatu: eneo, adui na familia. Leo na kujenga katika ulimwengu wa kiroho. Kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya shetani. Ndio unaona ndoto za huko juu, ulimwengu wa maji, unapata mlima unateremka, mara kwa shimo, mara kwa matope, mara vitu za kunyonga, na zingine unaletewa baraka za ushindi. Amen. Ni vita. Mungu anataka ile baraka aliweka ndani yako ionekane duniani. Na shetani anataka ile baraka uliwekewa duniani aichukue, aile akuvunja katika sehemu ya eneo, kwa sehemu ya adui na katika sehemu ya ukoo. Anatembelea ukoo, anatembelea eneo, anatembelea adui. Ile nyota Mungu aliweka ndani yako ifanye nini? Iharibike. Ndio Biblia inasema ya kwamba adui alikuja usiku kupanda mbegu zake, mbegu za uharibifu, mbegu za limitation, rejection, za talaka, za kukataliwa, kuja kuleta. Kile maono ya Mungu ilikuwa ni kukuinua unapomwabudu kwa haki na kweli, kareko roho kweli. Mungu alikuja kuinua ukiomba duniani. Hapa ndio kunaitwa baraka. Huko ni kumsifu tu Mungu mbinguni. Amen. Huko ni kumsifu Mungu. Hapa ndio baraka ziko. Haleluya. Sasa endee anga kiroho. Three quarter ni sehemu ya Mungu na quarter ka sehemu kidogo. Shetani alichukua sehemu kidogo katika anga ya kiroho. Ndio lile kwa anga rohoni, anga ya dunia na anga ya ardhi. Shetani ameshika sehemu zote. Ili ajaribu kupenya kuchukua mamlaka, uwezo na nguvu Mungu alipa binadamu. Binadamu alipewa uwezo, nguvu na mamlaka kushinda nini? Eneo, adui na damu ya ukoo. Sasa shetani anatumia mbinu zake kufanya nini? Kuchukua matatu Mungu alikupa: uwezo, nguvu na mamlaka. Uwezo kushinda aina yote ya visirani na mapepo na nguvu za giza. Uwezo kwa biashara yako, uwezo kwa ndoa yako, uwezo kwa kazi yako, uwezo kwa elimu, uwezo kwa masomo, uwezo kwa vision yako, uwezo kwa maono yako. Anakupa nguvu ya kulinda hiyo baraka amekupa. Na anakupa mamlaka ya kumiliki. Unamiliki ile ofisi, unamiliki ile cheo, unamiliki ile shamba, unamiliki ile biashara, unamiliki ile eneo, kwa ile sehemu unamiliki. Lakini sasa ile eneo ya kiroho imejua alikuwa mbinguni akatolewa huko. Hata kuna sehemu ya anga ya kiroho ameshikilia, ili ya kwamba unapoomba anajua imani yako iko wapi, akuletee maroho ya uharibifu ya kuzimu. Utaziona kwa ndoto. Ukiwa unaziona ile mambo ndoto kwa maisha yako ama kwa watu yako, unajua ni maroho ya kuzimu zimetoka katika anga ya kiroho, ile sehemu ya ile part. Amen.
Amen.
Ndio kuja kanisani, omba sana. Nijenga Jumapili iliyopita, Mwanzo 50 mstari wa 5. Walikusanyika wote pamoja, wakaweka agano ya Mungu pamoja. Na walipoomba waliona mkono wa Mungu juu yao. Tunapokutana hivi, tunaomba pamoja, agano ya Mungu, damu ya Yesu, damu ya rehema inakuwa na nguvu ndani yetu. Haleluya. Sasa tukitoka tukirudi nyumbani, ile upako tumepata kwa umati enda kwa msaada pale tunaenda.
Amen.
Amen. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Amen. Sasa katika ile anga ya kiroho ya juu, shetani huko juu ameunda majenti wake wanga na wachawi kuleta nguvu za mauti na kuzimu inatumwa duniani. Nguvu ya kuzimu na mauti inatumwa duniani. Naye Mungu nguvu zake anakuletea uwezo, kibali na mamlaka. Sasa hizo nguvu zinatumwa kuchukua sehemu tatu Mungu alikuwekea, Mungu amekuweka nayo, ambapo tusipoomba mamlaka ya mapepo na shetani itatushinda. Na hakuna watumishi wa Mungu yoyote akupita kwa majaribu ndiye akapata baraka. Muda sasa kudanganya. Iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni kazi, kwa sababu ile mamlaka ya mashetani yatajaribu ndoa yako, biashara yako, kazi yako. Swali ndio hii, wakati unajaribiwa, utamwacha Mungu ama utaendelea? Wengi hata hapa na kikwazo kidogo tu, kikwazo tu, kikwazo kidogo, amekasirika na kuo, sitaomba hapo, sitakuwa kanisa. Maisha ni yako, maisha ni yako. Umeenda kukaa kwa nyumba hivi, itakusaidia nini? Si ni kweli? Wengine hapa roho yao ni ndogo namna hii, hajajua ni kwa sababu Yesu alimuokoa, hajajua kwa sababu Yesu alimkomboa, hajajua kwa sababu alipo watoto ama pesa na kazi yake kidogo anakasirika. Sasa huko siendi na siendi na siendi. Haya, umekaa, imekusaidia nini? Hujajua maana ya Kristo ndani yako. Salimia mwenzako, wewe ndio kwa siku utakimbia.
Ukikwazika utakimbia.
Utakimbia. Salimia, utakimbia. Amen.
Amen.
Kama una hiyo roho hujajua umuhimu wa Yesu, utakimbia Busia makanisa yote, utatembea makanisa yote. Na ukitaka kugundua, angalia kuna watu wametembea Busia makanisa karibu yote. Na bado hajatosheka, bado anatembea kwa sababu hajajua Yesu wa kweli ndani yake.
Anatembea.
Akijua Yesu wa kweli atajua maana ya madhabahu iliyomfufua, maana ya madhabahu iliyompigania watu yake, maana ya madhabahu iliyombariki. Hata tetemeshwa, hata shtuliwa, ataomba.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Fire mara tatu, fire!
Fire!
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ya mwisho, fire!
Fire! Fire! Fire! Fire! Fire! Fire!
Amen. Maisha ni yako. Kuna sehemu tatu mzito. Kuna sehemu ya adui, kuna sehemu ya familia na kuna sehemu ya eneo. Tusipoipigana vita. Paulo anaambia Efeso, kuweni katika Bwana, kwa vile kupata naishi tumezingirwa na mapepo wakuu wa anga, wa dunia na baharini.
Yes. Eh, eh, kabisa.
Amen.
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 Psalm 49:15. Sio kwa sababu ni kanisani. Hata ukikwaza usijali hiyo. Wewe jua unaenda pale kwa sababu watu yako, boma lako, baraka zako na maisha yako. Si ni kweli? Eh. Mwambie Mungu, nimekuja kuunganisha imani yangu, watoto yangu, sadaka yangu, masomo yangu, akili yangu na hii madhabahu yako, ili nikumbuke vile Abraham alipiga magoti pale Betheli, akaambia Mungu, sina mali, sina shamba, sina mtoto, na atarithi shamba langu, atarithi maisha yangu. Mungu akaambia malaika, watu wako watakuwa kama mchanga, kama nyota ya hii dunia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambao kuwa nayo, lakini alimwamini Mungu akatengeneza madhabahu Betheli.
Kabisa.
Hiyo madhabahu ya Betheli ilibariki Isaka, ikalibariki Yakobo. Na sasa hii nchi inaitwa Israeli. Toka wapi? Kwa Abraham?
Abraham.
Milioni ngapi? Si ni wengi?
Wengi.
Hata wewe inawezekana. Ni kuwa na mtazamo kujua kwamba ni kwa sababu gani Yesu alikuja ndani yetu. Yeye alikuwa ni Mungu. Wakamtusa, wakamtukana, wakazubisha, lakini alinyenyekea ili ya kwamba sisi tukombolewe. Amen.
Amen.
Unapokombolewa, izidi kunyenyekea, kuna mingi Mungu atakutendea.
Amen.
Amen. Soma.
Nasoma kitabu cha Zaburi 49 kuanzia mstari wa 15. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mikononi mwa kuzimu.
Ndio hiyo. Shetani alipogundua hao watoto, huyo mtoto ana nyota elimu, ana nyota ya biashara, ana nyota ya ndoa, ana nyota ya kazi, ana nyota ya mamlaka, ana nyota ya utajiri, ana nyota ya ufalme.
Akamwekea maroho ya kuzimu na mauti kuua nyota yake. Nyota yake ya ndoa iuawe, nyota ya kazi iuawe, nyota yake elimu iuawe, nyota yake maendeleo iuawe, nyota ya kujenga iuawe, akawekewa maroho ya kuzimu na mauti. Haleluya. Alionea wapi? Ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake na spirit yake, ndani ya moyo wako kuna wachawi na wewe kuangalia hivi hivi tu, wanajua na nyota ngapi. Hata kama hajaona mtu yake, anajua mtu wake ako wapi, ako shule gani, ako ng'ambo, ako Kenya, wanajua. Wanajua miaka ingine 10 utakuwa namna hii, utakuwa namna hii, utakuwa namna hii. Sasa lazima kila mwezi, kila siku, kila saa, Ayubu anasema siku yangu, wiki yangu nilitakasa mbele ya Mungu. Walijua kuna siku maadui wanatafuta nyota yake, akalia watu yake. Amen. Amen.
Amen.
Alijaribiwa. Kina Paulo pale alijaribiwa, watu wakafungwa, akiwa alishinda. Si walishinda?
Amen.
Watafungwa. Pelekwa kesi, pelekwa koti, utashinda tu. Amen.
Amen.
Baada ya kila majaribio kuna nini? Kuna ushindi. Majaribio yote ambayo unapitia ukiwa kwa imani, ungojea baraka.
Amen.
Ungojea baraka tena kubwa sana.
Baraka. Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo na Sila wako gerezani, wameshikwa kwa sababu walipata msichana ambaye ana pepo ukaguzi na pepo ya wachawi ya waganga, anatabiri watu mpaka wanafanikiwa kwa kile njia ya uchawi na uganga. Lakini walipoona Paulo na Sila, ule msichana alisema, hao watumishi wa Mungu, hao watumishi wa Mungu, waheshimu na wasikize. Alijua hawa wamekuja kubariki, lakini yeye hajakuja kubariki, amekuja kuangu.
Angusha.
Sasa alipokwenda msichana akaokoka akafunguliwa, wale walikuwa wanafaidika kwa ndani yake walikuja wakashika Paulo na Sila wakatupa ndani. Kapigwa, kapigwa, kapigwa kwa mtaa, kwa soko, kapigwa, mwisho akaenda akafungwa. Lakini walijua aliye ndani yao ni mkuu kuliko wao. Hii ni sehemu majaribu lazima wapitie ndani, lakini watashinda tu. Hii ni sehemu majaribio kwa watoto yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa maono yako, lakini kwa ndani ya Yesu utashinda.
Amen. Yes. Eh. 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 Mtashinda.
Soma.
Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mikononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Usiogope mtu atakapopata utajiri, na fahari ya nyumba yake itakapo.
Yeah. Usiogope, anaambiwa, anatoa nafsi yake ambayo imefungwa, atamrudishia hizo nyota ya utajiri ya baraka ya kibali, lakini asiogope mtu kwa sababu ya utajiri, kwa sababu hiyo nyota ya utajiri ilikuwa ni yake. Hao watoto walikuwa ni wake, hiyo biashara ilikuwa ni yake, hiyo boma ilikuwa ni yake, lakini hawa walitumia ukafara, walitumia madhabihu, wakachukua hiyo utajiri kutoka kwa hiyo dada, kwa hiyo ndugu, kwa watoto yake. Na alipoomba nafsi yake ilirudisha hizo baraka.
Amen.
Haleluya! Na ndio ombi letu kuomba hii wiki na Ijumaa ijayo tunakufunga kuhusu watoto.
Amen. Yes. Amen.
Ijumaa ijayo tuna fasting na kufunga na kukesha kwa sababu watoto hao watoto wako ni wa maana sana, waombee.
Watoto.
Amen.
Amen.
Wanatafutwa kwa sababu nyota zao wanatafutwa. Hawa kesho wanaweza kuwa mahali fulani umefika mrupona na kusaidia, lakini wanatafutwa uharibiwe. Na wewe vile uko na nguvu sahihi, waombee ili wafanikiwe.
Amen.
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 Ufunuo 6. Ufunuo 6, 7, 8.
Tasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 6.
Ukisoma Revelation chapter 6 verse 7 to 8. Amen.
Amen.
Ni kuomba. Ni kuomba sana. Tuombe sana na tupendane. Kila mmoja hapa kuna mahali alikuwa ndio akafika hapo, lakini tutaki ufike hapo, tutaki ushinde hapo.
Amen.
Ushinde hapo.
Nishinde hapo.
Hiyo ndio ombi langu.
Amen.
Amen. Soma.
Ufunuo 6 mstari wa 7. Na alipoifungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, "Njoo." Nikaona na tazama.
Ile yana malaika anamtokea kwa watoto anamwambia njoo uone, njoo uone, njoo uone. Ndio Jumapili leo Mungu anakuambia enda kwa madhabahu ya Faith Pioneer, omba. Ombea watoto yako, ombea kazi yako, ombea ndoa yako, ombea biashara yako, ombea elimu yako, ombea maisha yako, kwa sababu kuna maroho ya maadui, kuna maroho ya eneo, kuna maroho ya familia ambayo imeona nyota yako.
Amen. Yes. Yes.
Usipoomba itachukuliwa.
Amen.
Amen. Hata ingine imechukuliwa. Anaambiwa yale tena kwa familia fulani ni maroho fulani ilifanya hayo kazi, labda ni eneo, labda ni adui, labda ni ukoo, ilifanya hiyo kazi kwa hivyo, kwa hiyo biashara, kwa watoto. Sasa Yohana anamshwa kwa ndoto, anaambiwa ona, ona, ona. Ndio pia leo umekuja hapa ili uanze kutafakari maisha ya watu yako, bado wachanga, wengine kwa primary, wengine kwa secondary, wengine kwa university, wengine kwa ona maisha ya kesho, kesho ya watoto, kesho ya ndoa yako, kesho ya kazi yako, kesho ya makao yako, iombee. Usipoiombea ile mara kuzimu za anga kiroho, amen, itatembea kwa maisha yako, tembea kwa akili, tembea kwa uso, tembea kwa mkono, tembea kwa uzao tumbo wako, tembea kwa mguu yako.
Amen.
Itatafuta nini? Uwezo ile Mungu ameweka ndani yako, nguvu ile Mungu ameweka ndani yako, mamlaka ile Mungu ameweka ndani yako.
Yes.
Shachukua hiyo na kuwekea nguvu za kuzimu na mauti. Anaona. Amen.
Amen.
Ukiingia hapo na watoto 5 10, omba kila moja. Yakobo ameletea watoto 12, anataka kubariki, anaambiwa ombea watoto, ombea watoto. Watoto wa kwanza watatu aliona uharibifu akaweka laana. Wale 9 aliomba baraka. Amen.
Amen.
Lakini Musa alipokuja, wale watatu waliokuwa wakapaka baraka yote. Maana sasa Israeli yote walibariki.
Barikiwa.
Amen.
Amen.
Wewe utainua watu yako kwa sababu bado hujajua mambo ya imani. Wewe utainua watu yako kwa kazi zao, ndoa yao, biashara yao, maono yao. Unapoomba unataja jina yao. Yakobo anasema Ruben. Musa anasema Ruben. Wewe ukikuja kuomba kuhusu watu yako, unaangalia John ndio mzuri, Mary ni mbaya. Baba, katika jina la Yesu, angalia John huyu kwa sababu anakununuliaga nguo, anakutumiaga pesa. Watu wote ni wako. Amen.
Amen.
Unaanza tu. Amen. John, naombea John baraka yake. Mary baraka yake. Jerry baraka yake. Nekesa baraka yake. Elizabeth baraka yake. Joe baraka yake. Kila mtu baraka yake.
Yake.
Semi lako. Kama yuko shule ombea baraka ya shule.
Shule.
Mimi nakujua wewe unaombea na kutumia sukari. Amen.
Amen.
Haleluya. Naombea wote. Hujui nini roho gani ilifunga yeye hawezi kutumia. Hujui roho gani ilimfunga hawezi kuwa na maisha yake aone mema ya Kristo. Amen.
Amen.
Bwana akamwona, anaambiwa ona vile Israeli wamefanyiwa, vile eneo yao, mazingira yao, ukoo yao, familia yao, adui imeshika nyota ya uwezo, nyota ya mamlaka, nyota ya kiimani. Soma.
Na alipoifungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, "Njoo." Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu. Yeye aliyempanda jina lake ni Mauti.
Akaona farasi ya kijivujivu. Aliyepanda farasi ni nini?
Mauti.
Mauti. Sahi hizo farasi ni binadamu. Binadamu anakuja kwako na ndio farasi. Anakuja kwako unafikiri mzuri, kumbe amekuja kuchukua nyota yako.
Yako.
Ako na mauti ndani, ako na kifo ndani, ako na kifo ndani. Anakuja sasa kwako kutengeneza kafara, kuleta kuchukua nyota yako.
Usipoomba utajuaje yeye ni adui aina gani? Utajuaje ili ukoo aina gani? Utajua hii ni eneo namna gani? Amen.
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 Hakuna farasi mtu amepanda juu yake, rangi ya kijivujivu, na hiyo kijivu lake ni mauti. Watu wako kwa kila maeneo, wanatembea kwa wengine wanakujua ni maadui, wengine hawajui ni maadui, lakini watafuta ile nyota wameonyeshwa kwako. Waenda kwa mganga, kwa mchawi, akamwambia toa kuku nyeusi, toa kuku nyeupe nyekundu, toa ng'ombe, toa mbuzi, toa kondoo, ili kwa sababu ya nini? Aende eneo fulani atafute nyota watoto yako, nyota ya ndoa yako, nyota ya biashara yako, nyota ya kazi yako, ili apate kuchukua akuachie mauti na kuzimu. Amen.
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 Anambona nikuja kanisani, dada yangu, ndugu yangu, chuo umekuja kufanya nini huko? Wewe ni single mother, wewe ndio umeachia watoto, mke alifariki akawaachia watoto, ama ni mtoto hapa ambaye huna wazazi, una jamii, lakini Yesu yuko kukupigania. Huyo ndio ukimtafuta kwa kile kweli, atatengeneza njia palipokuwa imefunikwa, imebomolewa, imeibiwa, imeharibiwa, yeye atatengeneza njia.
Amen.
Ambao ni Yesu Kristo peke yake, mwenye damu ya rehema na damu ya neema kwa maisha yako. Hiyo damu ni tunatuma kila mahali. Tunatumia watoto wakiwa boarding, wakiwa primary, wakiwa kwa kazi, wakiwa biashara, wakiwa wapi, kwa ile shamba yako, ile kazi yako, kwa ile eneo unatuma damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Kwa sababu kwa ile eneo unafanya biashara, kuna mwingine ameweka damu ya ng'ombe hapo, ya mbuzi, ya kondoo. Amekuja usiku akaweka madamu ya
yake.
Dada mwingine yuko hapo. Alienda kwa saluni yake. Anashuka tu dakika 5 ile kichana kushuka hakuna. Akatafuta, akatafuta, akatafuta. Na watu wako. Amen.
Amen.
Watu wako. Ya kazidi kuomba. Najua Mungu anaweza kupita kwa majaribio lakini mwisho utashinda. Hata baada karibu miezi 6, 7 anateguka mkono. Kwa sababu mkono ni kazi ya mikono yake. Alipo sasa ameweka hiyo, anarudi kwa kazi kuangalia kazi yake, anakuta ile kichanuo.
Chanuo.
Tena wanamwambia, si ni kama ile kichanuo yako. Wewe usicheze na watu wewe. Wewe nakwambia omba, wewe unakuja kuangalia kanikwaza, kanikwaza. Wewe nakwaza wewe kaa nayo huko. Ujui. Wengine hiyo kikwazo na kibila kitote kikwazo kwa watu wana haja na hiyo. Watu wana haja na nyota ya watoto yako, boma lako, maisha yako, kazi yako, boma yako, ndoa yako. Hiyo ndio watu wana haja nayo. Wewe unapigania vitu kidogo havina maana.
Amen.
Soma.
Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye.
Mauti na kuzimu kufuatana ni mapacha.
Naye.
49:15 kuzimu na mauti. Haleluya.
Amen.
Lazima Jumapili leo tuombe. Wenyewe tutakuwa na mkutano hapa, kile tutakuwa na kufunga, tunafungia watu wetu kwa sababu ya siku za usoni, kesho yao baada ya mtihani wanafaa kuenda wapi? Mungu awasaidie waende vizuri. Amen.
Amen.
Amen. Kwa ile kazi ameitwa, kwa ile biashara, wengine ilikuwa roho karibu na hiyo ndio roho ya kuzimu na mauti.
Amen.
Jamani, ambapo kesho kuja kazi, akifika kesho pia anaambiwa namna gani kazi ya ama anaambiwa ongoja.
Kuna
Sasa ilikuwa roho ya akienda kesho ongoja, kesho ingine ongoja, kesho ingine ongoja. Sasa mpaka wakasahau jina yake wakamuita ngoja
ngoja ngoja.
Itafika. Shika mwenzako ndio ngoja ngoja. Leo itaenda.
Leo itaenda.
Ngoja ngoja itaenda.
Ngoja ngoja itaenda.
Itaenda kwa damu ya Yesu.
Itaenda kwa damu ya Yesu.
Itaenda katika jina la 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 Yesu.
Hiyo roho ya ngoja ngoja kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa ndoa yako, kwa elimu yako, kwa masomo yako, kwa ile shamba, kwa ile ploti, hiyo roho inatoka leo katika roho ngoja ngoja miki wa watu mpaka kwa madeni.
Hiyo roho ya ngoja biashara yako, kazi yako, ndoa yako, elimu yako, masomo yako, ile shamba, ile plot, hiyo roho jina la Yesu.
Ndio deni yako unamwendea anakwambia ngoja ngoja. Ule mwenye deni yako ana shida, wewe una shida. Amen.
Amen.
Mpaka unamulilia. Bwana una shida ya watoto kwa shule. Tafadhali nipeke hiyo 5,000. Yeye anakuambia ngoja ngo.
Ngoja ngoja.
Tena kwa mwingine wa pili, unaambia bwana nisaidie hata 2,000. Yeye anakuambia ngoja ngo. Ukifika watatu rudi uanze kuomba. Baba yule ngoja ngoja, kesho ukienda. Nimepata kidogo chukua. Nimepata kidogo chukua. Nimepata kidogo chukua. Lakini ukikaa ngoja ngoja itakutawala mpaka mwisho. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapeana mali ya biashara, unatumia pesa mingi inaenda. Jamaa anakuambia bado hujafaulu. Ngana kama sijauza na ameshauza na pesa yake anafanyia biashara. Lakini kwa sababu yeye anakuambiaga pesa yako haijafanya kazi. Bado na jamaa amedanganya mpaka nimechoka naye. Na biashara yako hii pesa yako inafanya biashara ya. Kwa sababu gani? Roho ya ngoja ngo.
Ngoja ngoja.
Roho ya ngoja ngo.
Ngoja ngoja.
Roho ya ngoja ngoja imeingia mpaka kanisani. Mwingine anasema leo nenda kufungia watu yangu niombee baba yangu na mjango. Mwingine anakuja kwa usiku anaambia oh, ngoja nitaenda wiki ijayo. Na kumbe hii ndio wiki malaika anatembelea ye. Sasa malaika anakuja kutembea, vile anatembelea jioni anakuta huko ngoja ngo.
Yeye. Ngoja ngoja.
Ambia wewe mwenzako chunga ngoja ngoja. Ngoja ngoja ana roho ya kuja kanisani, ana roho ya kuomba, ana amen.
Amen.
Ana roho ya ngoja ngoja. Inafaa tuanze ibada karibu saa 2, saa 1:30. Roho ngoja nakwambia hapana, wacha ngoja sasa bishop atasimama saa 2:30 ndio niende huko saa 3. Ngoja ngoja ngo.
Ngoja ngoja. Ngoja ngoja.
Bidii ya Mungu angalia, unacheza na mume rohoni. Roho ngoja inakushika kwa saa nyingine usijue Mungu anakuhitaji. Utakuwa na mashughuli tu. Wengine Jumapili wanajua kufua. Anamwaga manguo Jumapili bale. Wakuwa ni Jumapili. Ameweka manguo. Atamaliza saa 5. Alafu anajifanya kaa elewi. Ati sasa ni saa ngapi? Kumbe ni saa 5. Oh, leo siendi kanisani. Kulijua tu tukaweka hiyo mgongo mingi hiyo. Ngoja ngo.
Ngoja ngoja.
Haleluya. Ukianza kuona kuna vizuizi kwa ukitaka kwenda kumwabudu Mungu, kwenda kufunga, kwenda kulia Mungu na kitu kingine kwambia usiende. Ngoja ngoja nimekutawala. Amen.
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 Nikimalizia Yona 2 mstari wa kwanza. Niwachie hapo. Hii Jumapili mnakalisha na hii kwa sababu ikijua ndio katika pati nyingine ya watoto. Amen. Soma.
Tasoma Yona 2 mstari wa kwanza. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema,
Endelea.
nalimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu nalimuomba.
Mbona kusema tumbo samaki? Amen.
Amen.
Nilimwomba Bwana kwa tumbo ya samaki. Leo tumbo ya samaki ilikuwa za kuzimu. Kwa sababu gani? Alikuwa na ujumbe wa Mungu ya kwenda Nineve. Sasa kwa jambo yatendeka ili aende kwa kuzimu ya tumbo ya samaki.
Sasa waite tumbo ya samaki, waita tumbo ya kuzimu. Kwa sababu ya nini? Agano Mungu alimweka ndani yake. Inamfanya roho yake inachafuka. Na kumbe kuzimu inafanya kazi.
Kazi.
Amen.
Amen.
Anaamua Nineve, lakini wake anasema siendi, nenda Tarshishi. Enda omba, siendi, nenda mahali fulani. Enda funga, siendi, niko na shughuli fulani. Na ile shughuli ukienda huko ndio unamkuta amekaa pale Green Garden, anahesabu manyasi tu. Amen. Mwingine anajifanya anatembea pale ile njia ya Kisumu Road ile, anajifanya anatembea kutoka pale kwa mpaka mpaka roadblock. Unaona akipatiwa mikono anafanya mkono namna hii. Unafikiri ni usu wazimu. Kuzimu ndio iko ndani yake. Anahesabu nini? Trailer. Na pikipiki utamaliza kuhesabu. Sengine anarudia mara 10, utahesabu hiyo mara 10. Rudia Mungu akuonyeshe njia. Alipoomba nguvu za kuzimu, tumbo ya kuzimu ikatoka. Alipolia Mungu, pap, anajikuta yuko Nineve. Pap, anajikuta ile choni yake, kazi ni yake, biashara ni yake, ndoa ni yake, kazi ni yake, visa ni yake, passport ni yake, katika
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
simama. Worship. Fungua moyo wako, vunja nguvu za kuzimu zote na mauti. Imesha kila watoto, boma lako, ndoa yako, biashara yako, maono yako, mipango yako, lazima yakatee. Ingine za eneo, ingine za madui, ingine za familia za ukoo. Kila damu ya madhabihu, kila damu ya kafara, kataa, kataa, kataa. Taja watu yako, taja bwana yako, mke wako, watoa dada yako, watoa ndugu yako, wataje wote, wazazi wako wataje kwa maombi. Fungua moyo wako. Hiyo nguvu ya moto ya kuzimu lazima ende. Tumbo la kuzimu, wachukua pesa yako. Tumbo la kuzimu ilimeza watu yako. Tumbo la kuzimu ilimeza biashara yako. Tumbo la kuzimu ilimeza kazi yako, maono yako. Kemea itoke leo.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Yesu pokea sifa. Baba pokea. Yesu pokea sifa. Jehova pokea sifa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, unaweza Baba ni wewe. Bwana, Bwana ni wewe. Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya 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 Yesu.
Damu ya rehema, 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 damu ya rehema.
Ndiyo, ndiyo, Yesu, ndiyo, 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 ndiyo,
Tunatuma hiyo damu, tunapeleka hiyo damu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, pale kwa kazi, pale kwa biashara, kwenye ndoa, kwenye boma, kwenye eneo, kwa familia yao, kwa ukoo yao, kwa masomo yao, kwa akili yao, kwa uso yao.
ndiyo, Yesu, Baba, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Damu ya rehema, damu ya rehema, tunatuma damu ya rehema, tunatuma damu ya rehema, tunatuma damu ya rehema, kwenye barabara pitia, kwa masomo ya watoto, kwa akili ya watoto, kwenye eneo Baba, kwenye biashara, kwenye boma, kwenye shamba, kwenye ploti, kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye zawadi, ile nyumba yake, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya neema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya Yesu. Baba, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu.
Kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Asante sana. Karibu dada.
Jina ni Dorcas Agio. Niliingia kanisa hili mwaka jana. Tangia niingie kwa kanisa hii, nimeona mabadiliko kwa maisha yangu. Ya kwanza nitaanzia na familia yetu. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, hakuwa anawezewa kuwa na bibi. Akioa anakaa na bibi miezi 2, anamkataa. Akimaliza bibi akishika mimba, anamkataa kabisa. Anaambia mama, mi huyu bibi simtaki tena. Lakini mwaka huu nashukuru Mungu, ndugu yangu amekubali kuoa, amekubali kukaa na mke. Hivi sasa nikiongea hivi, ndugu yangu ana mke na mke ana mimba. Naomba nyinyi washirika wangu na bishop wangu, zidi kuniombea na familia yetu, ili ndugu yangu naye azidi kukaa na bibi yake. Ili pepo linalomzunguka likisema kwamba hukai na bibi, hivi sasa ninaliweka chini ya msalaba wa Yesu na lishindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Nina imani kwamba ndugu yangu atakaa na bibi, na hata mimi kwa maisha yangu nimekuwa nikizunguka, lakini sasa Mungu amenikumbuka, nimekaa na nimetuliza akili zangu. Naomba Mungu azidi kunijalia neema na akumbuke familia yetu, vilio ambavyo tumelia na viwe vilio vya mwisho mwaka huu.
Haleluya.
Asante Mungu, na mubarikiwe waumini wote.
Asante na kubariki.
Asante sana. Asante sana. Tuweze kuwa wafupi hivyo.
Asifiwe. Asifiwe tena. Ili kusimama hapa niko na ushuhuda wa ushindi kwa kile ambacho kilikuwa kimekuwa kigumu kufanyika kule nyumbani, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na maombi ambayo mnazidi kutuombea iliweza kufanyika.
Amen.
Nimekuwa na shughuli ya mambo ya shamba nyumbani kule, ambayo ndugu yangu alikuwa nyumbani, alikuwa mgumu. Kila wakati tukienda kule, tukitoka ni kufurugu, kutufuruga kila wakati, kutupigia kila simu kila wakati ya kwamba tusikanyage huko tena. Hata wakati tulitoka matanga, ndugu yangu aliweza kuongea hivyo. Bali kwa maombi ambayo tunaomba mahali hapa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, imekuwa hii mwaka mwezi wa 5 nilikuwa nafaa, baba alikuwa ametuita nyumbani tukusanyike kule wote, atuangalie kila mtu nafasi na sehemu yake.
Haleluya.
Tukafika kule, tulipofika ikasemekana kwamba tena imeahirishwa kwa sababu ule ndugu yangu ambaye yuko kwa boma anafuruga mzee kila wakati kwa sababu ya hiyo shughuli. Tukarudi, imekuwa tena mwezi wa 7 nikapigiwa simu tena, Deno, usichelewe, kuja na ndugu yako tuangalie sehemu yenu. Kufika mahali pale tena tukaambiwa hapana, imeahirishwa. Lakini mimi nami sikuwa nachoka kuomba. Nilikuwa kila wakati nifike kwa ile boma nasema, Mungu, kama ulinipangia kwamba hii shughuli ifanyike, najua huu mwaka hautaisha kama haijafanyika.
Haleluya.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu imekuwa hii mwezi wa 9 hii, baba akanipigia, wakati ilianza tu hivi, baba akanipigia simu, Deno, uambie ndugu yako Benja mkuje wote tarehe 7, msikose. Saa 1 asubuhi muwe mmefika wote. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilipofika kwa ile boma, ndugu yangu ni mtu anatumia mihadarati. Alipotuona tumefika, aliweka kwanza nyuma ya nyumba, akavuta bangi yake kwanza, akamaliza na akakuja. Wakati mimi nilifika kwa lile boma, si kunyamaza kwanza. Niliingia kwa nyumba ya baba kwanza, nikaomba kwanza, nikamaliza. Wakati nimaliza kuomba na nikatoka, nikasimama tena kwa mlango nikaomba. Nikasema, Mungu, kama wewe ndio unatenda kazi yako, tenda kazi yako siku ya leo. Hii boma wakati wanafanya shughuli yoyote, tuwe na amani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yale maombi ambayo niliomba mahali pale, kila shughuli tulifanya kwa amani.
Haleluya.
Baba akatupatia kila mtu sehemu yake, tulitoka pale kwa amani kama hakuna ugomvi wowote. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu, tuzidi kuomba na tuzidi kuwa katika imani. Ni hayo tu.
Katika jina la Yesu. Hata wewe pia pokea shamba.
Kuna ushuhuda nitaongea kulia kwa
Asifiwe. Asifiwe tena.
endelea. Sawa, endelea.
Mimi kwa majina naitwa Rosemary Atieno. Venye niliingia kwa kanisa hapa, niliingia kama sifanyi kazi yoyote, sikuwa na chochote ninaweza kuwa ninafanya. Nilikuwa nafulia watu, nafanyia watu kwa hoteli, nikafanyia usida, nikafanyia masi, nikafanyia mwalimu. Sikuwa na kazi.
Fanya wote.
Lakini kwa sasa nashukuru Mungu manake kupitia kwa maombi ya mtumishi Nilikuwa nimejua kushuka kidogo, lakini sasa hivi kupitia kwa maombi ya Bishop nimejua kushuka saa hii.
Expert.
Mungu ananiletea wateja. Hata vile nilikuwa na mimba nilikuwa nashuka mpaka najiuliza nitaamka kweli kesho. Nikajifungua. Saa hii Mungu ananipea wateja, lakini sasa ni venye Bishop amehubiri roho za madeni. Saa hii nilishuka na dai karibu 1000 hivi. Mtu anakuja tu vizuri ati nishukie huyu mtoto, ukimaliza nakuja. Mpaka saa hii venye nitoka hapa Sunday nikashuka watoto watatu, sikulipwa.
Lakini utalipwa sasa. Isipokuwa unatoa ngoja, unatoa fungu la kumi.
Na hata
No. No.
natoanga fungu la kumi,
Eh?
natoanga na sadaka, natoanga.
Una hakika? Haya, utabarikiwa leo.
Amen.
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 Vile umetoa leo umebarikiwa.
Na ingine tena nashukuru venye Bishop anaombeanga mapicha. Ndugu yangu namba 2 alikuwa mlevi, kila mahali penye walikuwa anauza pombe, anaanzia jamii, anaishi Airstrip. Anaanzia jamii, akikuja paka Airstrip kwake, atakunywa pombe mpaka saa 3. Sasa kuna siku mtu akaniambia ati Rose, unajua kwa ndugu yako kura ameacha pombe. Nikamwambia unanidanganya. Akaniambia sikudanganyi, na kuanga naye ameacha pombe. Anafanyianga madamu mwingine hapo. Sasa juzi akanipigia simu nikamuuliza, umeosha uso? Akaniambia kwa nini? Nikamwambia umekunywa pombe? Ati hapana, ati pombe haisaidii. Nikamuuliza mdomo tatu, akaniambia dadangu pombe haisaidii. Niko na picha yake ikonga hapo, naleteanga Bishop, naleteanga maombi.
Hata leta yako kama ni pombe ni kisirani itatoka.
Jina la Yesu.
Na upande mwingine tena venye Deno ameshuhudia mambo ya shamba, hata mimi penye nimeishi pale ilikuwa mume wangu na mashemeji zangu wameelewana waweze kuuza ili tutoke hapo, kila mtu aende kwake. Lakini shemeji yangu mdogo pia tena walielewana tu vizuri, yenye hadi mwaka pengine ningekuwa kwangu. Akarudi tena akaniambia, tunadhanianga hapa utauza, ati wewe na mume wako mtakufa, mtazikwa hapa na mimi nitaenda. Lakini siku ya leo nimesimama mbele yenu nikihitaji maombi, muweze kuniombea, waweze kubaliana.
Vile tena ameshinda hata utashinda.
Katika jina la Yesu.
Katika
Najua ikifanyika nitashukuru. Naomba kwangu, manake watoto wangu wamekuwa, sina sehemu ya kujenga pale, ni boma na wako vijana watatu, na mimi mzee wangu ndio mkubwa. Ninajua nitatoka hapa, Mungu atanijalia na
uwezo, nguvu na mamlaka umepokea leo.
Amen.
Na naomba Bishop uweze kuniombea. Nahitaji kufungua kazi ya mikono yangu. Mimi pia nikuwe na kazi yangu, mimi pia niandike watu wenye nilikuwa nikifanyia watu kwa kazi yao.
Hiyo ni maendeleo.
Amen.
Si mchezo.
Amen.
Nyinyi pia mko watawala. Mkwe pia wadozi. Mkwe pia wakubwa. Mkwe landlord. Amen. Si wengine peke yake, hata wewe.
Amen.
Upokee kibali.
Amen.
Asante mwingine.
Asante. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nashukuru tu maombi ya Bishop. Wakati tulienda kubatizwa nilikuwa singingi kwa maji baridi na kugwara hii mwili yote ifure, lakini sasa hivi naoga maji baridi.
Uko na bahati. Piga kofi. Hiyo maroho ya maji baridi imetoka katika
Mvua ilikuwa ikininyeshea tu nitajigwara mwili yote, lakini juzi mvua ilininyeshea sikujikuna mahali popote. Nikashukuru Mungu.
Amen.
Hata wiki ijayo tuko nayo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatoa tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Anthony Makoha. Niko hapa na kijana wangu. Niko na kijana mdogo hapa anaitwa Simon Peter. Huyu ni kijana wangu namba 3.
Ndio.
Huyu kijana nimekuja hapa leo kushuhudia jambo moja ambalo Wakristo wa kanisa hili ningependa mnisikize kwa makini. Huyu mtoto wangu akilala usiku, siku ya shule hawezi amka. Kwenda kwa shule hawezi amka.
Na huyu kijana si eti kwamba alikuwa hivyo. Huyu kijana akilala, mtu ambaye huwa ananisaidia huyu kijana amke ni bishop. Nambeba asubuhi, namleta hapa kwa bishop. Bishop anamwombea, ndiye anaamka aende kwa shule. Huyu kijana si ati alikuwa hivyo. Mimi nashiriki kanisa Katoliki. Mimi ni mwimbaji sana, napenda kuimba. Na hakika hapa hakuna mtu ananishinda kuimba. Na nikibeba huyu mtoto asubuhi nikikuja kwa nyumba ya bishop, sijui mama ya bishop ako wapi. Ningependa kumshukuru sana kwa sababu huyu mtoto anaamka kwangu kama hajakunywa chai, lakini akikuja kwa bishop akishaombewa akiamka, bishop akimweka tu mkono, mtoto wangu anaamka anaenda shule. Sasa mimi sielewi imani yangu ndio ndogo ama basi tu kuomba.
Wewe umesema unajua kuimba kushinda wote.
Lakini kuna jambo moja nataka kushuhudia kwamba huyu mtoto siku ya Jumapili yeye ndiye ananiamsha kukuja kanisani.
Kabisa.
Sasa leo nimemwambia tusiende penye tunaomba, tujaribu hapa tuone. Ndio tumekuja, nimekaa huko mwisho, lakini sijui procedure ya kanisa. Huyu kijana mimi namjua vizuri sana. Sasa nilikuwa nashangaa kama nitaenda kama sijasema haya maneno kwa roho yangu, ndiye nikasimama huko nyuma. Mnisamee sana kwa kuharibu mpango wa kanisa. Lakini ningeomba jambo moja tu. Msaidie huyu kijana kwa maombi. Maombi yetu yanaweza.
Amen.
Pamoja nimeona kwamba nikikuja na bishop asaidiane na nyinyi, huyu kijana ataenda shule.
Kabisa.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Kweli kweli.
Na mimi nina ushuhuda kwamba huyu kijana akikuja tu kwa nyumba ya bishop akimweka mkono, anaamka. Sasa ninaomba, nilikaambia bishop, wacha huyu mtoto akae tu hapa basi, hawa anatokea hapa akienda shule.
Amen.
Kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu ni vyema sana nyinyi mko na bahati mkiwa na mchungaji wa Mungu ambaye ako na uwezo, mumtumie.
Amen. Amen.
Mimi nimetoka mbali kutafuta uponyaji.
Amen. Amen.
Sitakuwa na mengi, asanteni sana.
Piga makofi. Haya, kaeni hapo karibu, tutamwombea.
Amen. Huyu ambaye alikuwa ananena ni vile.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anthony Oronge, mimi ni mkaaji wa Burumba. Ushuhuda ambaye niko naye ni mengi sana ambaye niliyepitia kwa maisha yangu, lakini nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima kufika hapa kwa siku ya leo.
Amen.
Kwa maana yake kila mara nikiwa na shughuli ya kwenda nje, mimi ni mfanyabiashara na shughuli zangu huwa ni mbali mbali, Nairobi, Meru, mbali mbali sana na Busia. So kila mara natoka nikienda kazi, nimekuwa na shida tofauti tofauti, shida zinanishika zenye sielewi, lakini naomba tu nipate maombi kutoka kwenyu. Penye nilikuwa naishi nilihama nikaenda mahali pengine. Nashukuru sana mandugu ambayo aliyekuja kwangu kuniwekea maombi na madada ambayo walifika pale sana. Mara mingi mimi nikiwa na shida huwa na share na Harriet, ndio huwa namuelezea nikiwa na shida, na huwa ananihimiza cha kufanya.
Amen.
Nazidi kushukuru sana Harriet kwa maombi yenu ambaye mliyofanya pale, kwa sababu hata wakati niliyehama penye nilikuwa naishi nikienda hapo kwa hiyo nyumba mpya, wakati mliyefanya maombi mkaenda, mtoto alikuwa anapenda kugonjeka gonjeka kila mara, akipeleka hospitali apatikane na ugonjwa yoyote. Lakini cha ajabu nashangaa, wakati nilihama nikaenda pale, mkakuja mkaomba mkaenda, kuanzia hapo nilianza kuona kama mabadiliko iko kwa hiyo nyumba.
Kabisa.
Kwa hivyo nitazidi kuwarudia shukurani sana. Mara mingi nikitoka nikienda kazi, cha ajabu tena inanishangaza ni hii maji iko hapa kwa madhabahu. Hii maji nimeshindwa kuelewa mambo yake, kwa sababu kila mara nikienda kazi nilikuwa nikipata shida, nikirudi nyumbani mama ananiambia nataka ukitembea leta chupa nikuchotee hii maji kidogo unyunyize kwa gari.
Nikuja nichukue maji nikinyunyiza kwa gari yangu, naenda kila mahali naenda bila shida yoyote mpaka niende na nirudi. Nazidi kuwarudishia shukrani sana. Ni hayo tu machache niko nayo. Mungu azidi kuwabariki.
Piga makofi. Haleluya!